Usafiri ardhini LATRA ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na sekta zinazohusika ni za usafiri ardhini kwa Tanzania. LATRA ni mamlaka.
Mtazamaji, karibu sana katika kipindi cha Usafiri na Maendeleo. Kipindi hiki hukufikia kutoka Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Nikuletea kipindi hiki naitwa Salum Pass, na nakusihi twende pamoja mpaka mwisho wa kipindi ili uweze kufahamu mambo mengi mbalimbali tuliyokuandalia katika kipindi cha leo. Mtazamaji, kipindi cha leo kinaangazia mafunzo maalum kwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo mafunzo haya yameandaliwa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, ambapo LATRA wameweza kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo wenzetu wa Baraza la Taifa la Usalama Barabarani, Mamlaka ya Usimamizi wa Bima TIRA, ili kuweza kuwafikishia wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mafunzo maalum. Na mafunzo haya yamelenga basi kuleta uelewa wa pamoja kati ya taasisi hizi na mambo yanayofanywa katika sekta mbalimbali za utekelezaji, lakini pia changamoto ambazo zinajitokeza hususan kuhusiana na masuala ya kiudhibiti, lakini pia masuala ya usalama barabarani. Tupate kuwasikiliza baadhi ya waheshimiwa wabunge ambao wamehudhuria mafunzo haya, akiwemo Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson ambaye yeye ni Mheshimiwa Spika wa Bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wao walikuwa na nini cha kutueleza kuhusu mafunzo haya?
Nafikiri yote yaliyosemwa ni ya msingi na sisi tunashukuru kwa hii elimu mlioileta, lakini kuna haja ya kubadilisha mtazamo kwa ujumla kabisa, hata kabla hatujafikiria sheria, kubadili mtazamo kwa namna ipi? Sote tunafahamu serikali inajitahidi kuboresha miundombinu ya usafiri kwenye maeneo mbalimbali hapa nchini, lakini ni dhahiri hawawezi kufika kila mahali kwa wakati mmoja. Kwa hivyo ziko aina mbalimbali za usafiri ambazo hazitafika kila mahali kwa wakati mmoja. Kama hivyo ndivyo hao watu wa huko wao watatumia usafiri gani? Kwa hiyo unagundua kazi ni kubwa zaidi kuliko tu ya kusimamia sheria. Lakini tusifike mahali tukafikiri sheria, yani sheria ile ambayo utaisimamia Dodoma kwamba watu wasipande Noa itafanya kazi Kigoma. Haiwezekani, kwa sababu miundombinu ya Dodoma na Kigoma ni tofauti. Sasa ile anayosema tubadili mtazamo ni mtazamo wa kutazama maeneo fulani na changamoto zao, wanawezaje kusaidiwa katika ile ile miundombinu wanayoitumia ambayo kwa wakati huo haiwezi kubadilishwa kwa mara moja. Wanawezaje kusaidiwa ili watu waendelee kupata huduma na wao wasiwe wanavunja sheria kwa kiasi kile ambacho kinahatarisha maisha ya wale watu. Nyinyi hamfanyi hiyo biashara, lakini nyinyi ni wataalamu. Kwa barabara zile wanaweza kushawishiwa watu wenye vyombo vya usafiri vya aina gani wanaoweza kutoa hiyo huduma, kwa sababu mimi ninachojua hakuna mwanadamu atataka kuhatarisha maisha yake, hayupo. Anavopanda kile chombo ni kwa sababu hana namna nyingine. Sasa hiyo ni kazi yetu sisi kama wawakilishi wa wananchi, kwa sababu tutapigiwa kura na nani watu wote wakifa? Sisi wawakilishi wa wananchi, lakini na ninyi mnaotusaidia kusimamia sheria tulizotunga. Yaani sheria ya hapa Dodoma ni dhahiri, ukiipeleka Kigoma ni mtihani. Natumia Kigoma kwa sababu mimi nishaenda Kigoma mara kadhaa na ndo najua zile picha nyingi zilizokuwa hapa ni shughuli.
Kwa kifupi tumetoka kwenye mafunzo ya LATRA. Tunashukuru Mungu, tunafurahi sana kwa sababu sisi kama viongozi wa wananchi tunaletewa malalamiko yote ikiwemo haya yanayohusiana na masuala ya LATRA, vile vyombo wanavyosimamia hasa na leseni wanazotoa na utaratibu wanaosimamia. Huwa tunapata malalamiko mengi, mara mimi leseni LATRA nimekamatwa gari, nilikuwa nimepakia mihogo natoka shamba nimeambiwa sina leseni, nilikuwa napakia sijui nini napeleka huku sina leseni. Kwa hiyo tumepata mafunzo vizuri na kuielewa sheria yenyewe, ingawa inawezekana kuna sehemu nyingine sisi kama wabunge pia ambao ndio wenye dhamana ya kutunga sheria ndio tuna nafasi pia ya kufanya marekebisho kwenye sheria kama italeta tatizo kwa wananchi. Kwa hiyo tunapopata mafunzo kama haya tunapata uelewa mpana, na tukipata uelewa mpana tunafananisha sasa na mazingira yale ya malalamiko ya wananchi wetu, inakuwa ni rahisi sasa kuleta kitu bora zaidi. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwanza LATRA kwa kuona hili na kuja kutupa mafunzo, lakini pili mimi nimepata uelewa mzuri, nitakuwa na nafasi nzuri ya kuwashauri wananchi wangu, lakini pia nina nafasi nzuri ya kuishauri serikali nini kifanyike ili kutokuleta mgongano field tunapokuwa kwenye kazi, LATRA wasipate tabu na wananchi wasipate tabu. Kwa hiyo kingine tu ni waombe wananchi, Wakati mwingine ni kutii sheria bila shuruti. Unapoona kweli unawajibika, unalazimika labda kuwa na leseni ya LATRA, ni vizuri ukawa nayo mapema, wala isilete changamoto, ili uweze kufanya shughuli zako kwa uhuru. Kwa hiyo ni wito wangu ni utoe kwa wananchi kwamba mara nyingi wanasema tii sheria bila shuruti. Kwa hiyo unapoona kwamba unawajibika, wajibika. Maana yake wanasema unapotaka haki kuna wajibu wa kutekeleza. Kwa hiyo ukitaka haki yako, hakikisha kwamba unatekeleza wajibu wako. Sheria haiko juu ya mtu yote. Yaani sheria iko sawa kwa watu wote. Kwa hiyo ushauri ni ule ule niloutoa kwamba ni vizuri kutii sheria bila shuruti. In fact kwa sisi viongozi ndio tunataka kwa mfano. Kwa hiyo mimi niwaambie tu viongozi wenzangu, sio tu wabunge, hata viongozi wengine wa nafasi zingine, ni vizuri sisi tukaonyesha mfano kabla. Kwanza ukienda kwenye sheria ya kukata leseni kwa mfano ya LATRA, unaona eh? Utakapokutana na vikwazo utakuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kushauri na kufanya marekebisho kabla haijaleta matatizo kwa wananchi, kama wewe mwenyewe unaitii.
Awali ya yote kwanza tungeshukuru kwa semina nzuri ambayo imetupa mambo mengi. Semina ya LATRA, TIRA, usalama barabarani, wa umuhimu wa kuchukua dhamana na kuendesha chombo chako cha moto kwa ufanisi zaidi ili kuhakikisha usalama wetu na usalama wa watu wote ambao wanaendelea barabarani. Kila chombo, kila mtu ana kadi yake ya NIDA, kila mtu ana leseni yake, kila mtu ana namba ya simu na mfumo wa kulipia moja kwa moja upo. Inawezekana kabisa tukaweka cameras maeneo mbalimbali ambayo yakakapture makosa mbalimbali ambao ukakuta tu ukapata message yako kwamba umevuka taa nyekundu, faini yako hii na control number hii hapa, na usipofanya hivyo leseni yako au kuna pointi kadhaa zinakuwa deducted. Yote yanawezekana kimtandao na huku ndo tunakokwenda. Tulivyoiona mifumo ilikuwa mbalimbali. Tumeona LATRA advance katika maeneo mengi sana ya kimfumo. Nini taxi mtandao, mmelinki pamoja na NIDA, mmelinki pamoja na TIRA, mmelinki na mitandao yote. Na kwa hakika hiyo ndio ilionifanya mimi kuamini kwamba mfumo huu unaozungumzia unawezekana kabisa, kwa sababu kwa 90% mmeshaifanya, ni kumalizia tu kwa dakika ya mwisho.
Ni mafunzo mazuri sana. Kwanza yametupa uelewa mpana juu ya nini LATRA wanafanya, lakini pia imetuwezesha kutofautisha kati ya majukumu ya LATRA, lakini majukumu ya polisi, lakini na mahali ambapo wanakutana kati ya polisi na LATRA, lakini pia na watu wa TIRA. Mfano kama sasa hivi wametuonyesha namna gani mfumo wa VTS unavyofanya kazi kudhibiti ajali barabarani. Kiukweli na namna gani sasa hivi wanavyokwenda sasa kuhakikisha hata haya magari yanakwenda kupunguza ajali, namna gani wameweka mikakati kwa madereva, namna gani ya kuchukua hatua ili kuhakikisha kwamba kila mwenye haki ya kuishi anaendelea kuishi. Sisi kama wabunge tukiwa ndio watunga sheria wenyewe, hizi sheria tunapozitunga sisi kama wabunge, yani haziko tu kwa ajili ya kwa ajili ya mtu mwingine, lakini ni kwa ajili ya watumiaji wote wa vyombo vya moto na sio vyombo vya moto tu, pia hata watu watembea kwa miguu wengine, sababu na wenyewe wana haki ya kutumia hizi barabara zetu. Kwa hiyo hizi sheria tunapozitunga hatumaanishi zipo kwa ajili ya watu fulani. Kwa hiyo sisi tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba sheria tunazitunga wenyewe, na hili ziweze kufanya kazi ni lazima sisi ndio tuwe mabalozi wa kuhakikisha hizi sheria zinafuatwa kwa vitendo.
LATRA, mamlaka ya udhibiti.
Bwana vipi? Eh.
Kuna ndugu yangu, kuna mambo vinachanganya changanya mimi ujue wewe.
Eh.
Yaani kuna vitu vinanichanganya. Kesho sitotoa gari mpaka niende nikakate leseni LATRA. Important issue hii. Amini nachokwambia.
Ina maana kweli wewe ukapoteze muda kwa sababu ya kwenda kukata leseni LATRA? Eh? Eti kisa umegombana nao? Sababu ni nini haswa? Kisa nini?
Hivi wewe upo dunia hii kweli? Unanielewa mimi ninachomaanisha?
Eh.
Hivi ujui kuna utaratibu ambao magari yote yanayofanya usafirishaji ya kubeba abiria ama kusafirisha ni lazima wakate leseni LATRA.
Eh?
Hujui hilo? Eh? Kuanzia daladala kama hii ya kwangu ni lazima tukate leseni LATRA. Mbali na hapo, boda boda, wazee wa upepo lazima wakate leseni kule LATRA. Mbali na hapo, gari za mizigo ziwe kubwa Zile small vidogodogo lazima tukakate leseni LATRA. Bajaji nao viguu vitatu vile lazima ukakate kule leseni LATRA. Mbali ya hapo, gari zile za ambazo zinabeba wafanyakazi hawa basi lazima ukakate leseni LATRA. Gari zinazobeba student ama wanafunzi kwa Kiswahili fasaha lazima wakakate leseni LATRA. Mbali na hapo, gari ambazo zinabeba watalii, haya madaladala yetu yote haya ambayo usipokata leseni LATRA uelewi. Mimi ndo nakupa hiyo darasa.
Wewe unataka kuhangaika na nini? Unaanza kuhangaika sijui na kitu gani hivi, unagombana sijui na kondakta wako na dereva wako, utoke hapo kaanze kuhangaika na vishoka. Kuna haja ya vishoka? Hakuna haja ya vishoka. Sasa hivi unaingia mtandaoni rims.latra.go.tz. Rahisi kabisa, unafanya maombi yako pale. Ukishamaliza kulipia, utakaa baada ya muda utaletewa ujumbe kwamba leseni yako iko tayari. Haina longolongo, haina kishoka, haina kupoteza hela, haina kupoteza muda. Rahisi kabisa. Hiyo mambo hayo unayafanya huko nyumbani, barazani kwako, gari inaendelea na kazi.
Okay.
Ujumbe unakuja, unaenda tu kufuata leseni yako, ugombani na kishoka mwenzangu.
Unajua kwenye vitu ambavyo siku umeongea point, maneno yenye asali, Vitu vya maana today. Wewe unajua.
Sawa sawa. Ndio.
Baba, sasa hivi ngoja niingie kwenye mtandao.
LATRA iko kiganjani.
LATRA
Na mama anasema hivi, kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Kusimamia usalama,
Good day.
Haya sasa.
usajili wa hudumu, kutatua migogoro na kusimamia utendaji kazi.
We, njoo nionyeshe kwenye mtandao wa LATRA.
LATRA ni mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini. LATRA ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na sekta zinazohusika ni za usafiri ardhini kwa Tanzania. LATRA ni mamlaka.
Na mtazamaji, kipindi hewani ni Usafiri na Maendeleo kutoka Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, na tuko pamoja na kuletea kipindi hiki. Naitwa Salum Paz, na kama ndio kwanza umejiunga na runinga yako, kipindi hiki kinaangazia mafunzo maalum yaliyotolewa kwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo yameandaliwa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA kwa kushirikiana na wadau wengine mbalimbali. Na umeweza kuwasikia waheshimiwa wabunge wa bunge hili ambao wao wameweza kutoa maoni yao, ushauri wao na kile ambacho wameweza kukipata kutokana na mafunzo haya. CPA Habibu Suluo ni mkurugenzi mkuu wa LATRA ambaye yeye ni mmoja kati ya wenyeji walioandaa mafunzo haya na alipata nafasi ya kutoa mada katika mafunzo haya na amepata nafasi ya kusikiliza maelekezo, maoni na ushauri uliotolewa na waheshimiwa mbalimbali akiwemo Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson ambaye yeye ni Mheshimiwa Spika wa Bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tupate kumsikiliza CPA Habibu Suluo, mkurugenzi mkuu wa LATRA, naye alikuwa na nini cha kueleza kuhusiana na mafunzo haya.
Leo tumepata fursa ya kukutana na waheshimiwa wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa Dodoma. Kulikuwa na kikao, tumealikwa kwanza, tumehudhuria mwaliko wao asubuhi, tumetambulishwa na spika, lakini tukawa na semina ya wabunge ambayo tumeiandaa kwa pamoja kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi, Kikosi cha Usalama Barabarani pamoja na Mamlaka ya Usimamizi wa Bima TIRA. Ajali nyingi zinatokea barabarani na sisi tunadhibiti usafiri wa barabarani wa abiria. Kwa hiyo ni eneo ambalo hasa tulijikita. Na shughuli zetu za LATRA zinagusa maisha ya kila Mtanzania, kila mwananchi. Hakuna mwananchi asiyetumia usafiri ambao tunaodhibiti. Na hawa wabunge ni wabunge ambao wameteuliwa na wananchi. Kwa hiyo wanapopata taarifa sahihi namna tunavyodhibiti hizi huduma, namna tunavyopanga zile nauli, namna tunazofuatilia nyendo za mabasi, tunazotoa leseni, adhabu tunazotoa na mifumo tunayotumia, inakuwa ni fursa ya wao kufahamu hiki chombo ambacho walikianzisha. Kwa hiyo tangu LATRA ianzishwe mwaka 2019 kwa sheria namba 3 ya Bunge, hatukupata fursa ya kuja katika bunge hivi. Kwa hiyo huu ni mrejesho pia kwa bunge, na wakajua hiki chombo kinafanya kazi namna gani baada ya kutoa taarifa yetu. Na kwa kweli niseme kikao kilifunguliwa na Mheshimiwa Naibu Spika Na baadaye kikaja kufungwa na spika mwenyewe, na spika mwenyewe alihudhuria kikao kama mshiriki katika hii semina. Sisi LATRA tumefarijika sana na tunaona spika ametupa heshima kubwa sana. Najua spika ana majukumu mengi, lakini kitendo cha yeye kukaa na sisi muda wote inaonyesha umuhimu wa jambo hili, umuhimu wa semina hii. Na mwenyewe alitangaza wakati tukiwa ametutambulisha pale ndani kwamba kutakuwa na semina inaanza saa 7. Wabunge wote tuhudhurie ili tujifunze na tuelewe haya maeneo ambayo ni wananchi wetu yanawagusa. Kwa hiyo kikubwa baada ya sasa kutoa hii elimu, tumefurahi kwamba maswali ya wabunge waliouliza yamesaidia sisi kutoa ufafanuzi kwenye maeneo yenye labda utata au uelewa hafifu kwa baadhi yetu na wananchi, ili waweze kuwafikishia ujumbe, na imekuwa ni fursa kubwa sana sisi kutoa ufafanuzi katika mambo kadha wa kadha. Na niseme mfano mmoja katika maeneo haya ni ule ufuatiliaji wa mabasi. Na kuna eneo ambalo pia hata spika mwenyewe amehoji, hivi ni kwa nini mabasi hatuyaruhusu yasafiri usiku? Kuna shida gani wakati magari ya binafsi yanasafiri usiku? Kuna magari ya misiba inasafiri usiku, haya ya abiria hayasafiri usiku. Niseme katika sheria yetu ya LATRA hakuna mahali ambapo tuna sheria ya kuzuia watu kusafiri usiku. Na tunashukuru katika kikao hiki tumepata ufafanuzi kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani. Mheshimiwa Naibu Waziri ambaye ni mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Usalama Barabarani amethibitisha kwamba tayari sasa hivi ana maelekezo kutoka ofisi ya Waziri Mkuu na jambo hili linakaribia kufika mwishoni. Na mimi katika ziara zangu za kuwatembelea wasafirishaji wakubwa wenye ufanisi, hili jambo wamelilalamikia. Kwa hiyo huenda hivi karibuni baada ya kupata sasa taarifa rasmi kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani usalama wa kusafiri usiku, huenda tutarekebisha ratiba zetu na tutashirikiana na wadau. Hatutapanga sisi wenyewe tu huku ndani LATRA, lazima tuwashirikishe wadau, kwa sababu inawezekana tukarudisha muda ukaanza mapema kidogo kusafiri na kumaliza ikawa kidogo. Najua zipo changamoto katika utafiti wangu na katika kutembea kutana na wadau. Kuna mabasi yanatoka labda Mwanza yanapita Morogoro alfajiri, yanakuta mabasi yaliko Morogoro yako tayari kuondoka labda saa 10, lakini hayaruhusiwi kuondoka mpaka saa 12, lakini wao waliotoka Mwanza wanaruhusiwa kupita. Hii sio sawa, ni double standard.
Mwingiliano wa huduma. Tuna huduma tofauti tofauti, lakini kubwa ambazo zinasumbua sasa hivi kuingiliana ni hizi huduma ambazo tumezoea za kawaida, mabasi ya kwenda mikoani, mabasi ya daladala, na sasa hivi tuna magari ya kukodi ambayo sasa hivi nayo yanataka kujibadilisha sasa yatoe huduma hizi ambazo si eneo lao. Kuna maeneo mengi sasa hivi ya miji, mfano eneo kama Iringa, mji wa Iringa, manispaa ya Iringa, Njombe, Moshi, kumekuwa na msuguano mkubwa sana kati ya madereva wa bajaji na madereva wa daladala, kwa sababu daladala badala ya kukodiwa wanataka wanao wafanye kazi kama daladala. Kwa hiyo imeleta shida kubwa.
Taarifa ambayo tumewapa wanaheshimiwa wabunge wamechukua vizuri sana, ambayo kwanza wananchi wa kawaida wanatakiwa nayo ni namba ya simu ambayo ni ya bure, unapiga wakati wowote 0800 11 00 19, 0800 11 00 19. Hii unapiga masaa 24 au tunasema saa 24. Ukipiga utapokelewa simu, na tunaamini wale ni vijana weledi, utapokelewa, utasikilizwa, utatatuliwa shida yako. Huo ni mrejesho wa kwanza. Tukawaambia mifumo katika maombi yetu ya leseni sasa hivi tumefanya matumizi ya TEHAMA kuwa ni kiwango cha kutangulizwa mbele. Kwa hiyo maombi yote sasa hivi ya leseni yanafika kwa mfumo wa TEHAMA. Kwa hiyo waombaji wa leseni wakishawasilisha na malipo wanafanya kwa njia ya mtandao. Wakishalipa inabakia kuja kuchukua leseni. Na tukifika Julai, mpango wetu ni kwamba leseni sasa hakuna tena kwenda kuprint. Mtu inakuwa ni online. Unapata mwenyewe taarifa na sio lazima kubandika. Huko tutaenda kuangalia kanuni zitakavyosema. Kwa hiyo hili ni eneo hili pia unapata mrejesho. Mtu anaweza pia, kuna watu sasa hivi wanaomba kusitisha leseni zao. Hii service au hii huduma hii ipo kwenye mfumo online. Na sasa hivi tunaboresha ili kwamba sasa waweze kuweza kuomba kusitisha leseni zao online, inapata approval online, huna haja ya kuja kutuandikia barua, zinajaa pale. Sisi wenyewe huku ndani tumeshaachana na mambo ya kuandikia na barua za makaratasi, tuko online. Kwa hiyo hili ni eneo la kutumia huo mfumo wa online. Lakini kuna mfumo wa kufuatilia mabasi tunaitwa VTS, Vehicle Tracking System. Mabasi yote yanayokwenda nchi jirani na ndani ya nchi mikoani iko imeunganishwa kwenye mifumo. Na kwa taarifa yetu leo kuna mabasi 8174 zote ziko katika mfumo, zimeshaunganishwa. Na katika hizo 4000 na zaidi ziko kwenye zimeshawekwa sasa ndo zinatoa taarifa online. Sasa zile zingine Zimeunganishwa lakini zinakuwa labda zimetoka kwenye huduma au vinginevyo. Kwa hiyo hapa kitu ambacho kimewavutia wabunge ni kwamba huu mfumo wetu una uwezo wa kutoa adhabu hapo kwa hapo. Gari ikizidisha spidi inaweza ikapigwa faini hapo hapo. Unapeletewa message kwenye simu na control number ya kulipa. Lakini tuliacha kuitumia kwa sababu polisi nayo wanatoa adhabu ya spidi. Hasa tumeona kwamba wametushauri tukae na polisi, tuachie polisi. Kama tumesema polisi ndo watoze hiyo adhabu ya spidi, basi watumie ule mfumo. Lakini pia tuangalie namna ambavyo mabasi ya magari ya binafsi na ya serikali pia tunaweza tukayafuatilia katika mfumo huu. Kingine ambacho tumekifanya na wananchi pia wakijue, tunatengeneza app. Kwenye Play Store ukienda una download app. Ziko app nyingi, sisi tumetengeneza LATRA app. Ukienda kwenye, unaenda kwenye Play Store una download LATRA app. Ukisha download sasa unaangalia nauli, unataka kwenda wapi, kwenda wapi, unasema unakotoka unakokwenda. Kama ni daladala utasema ni daladala, kama ni mabasi ya mikoani utasema, itakwambia aina ya mabasi labda ordinary, semi luxury, utaangalia nauli na umbali wa safari yako. Lakini pia unaweza kuwa uko njiani unataka kupanda basi hili linakuja, au hata kituo cha mabasi unaweza kaingiza namba ya ile basi ukaliangalia, hii basi kweli ina leseni, leseni kama imeisha itakwambia leseni imeisha. Kwa hiyo hii app wananchi wanaweza wakaidownload, na sasa hivi tunaifanyia majaribio, iko online, kila mtu anaweza kadownload alipo, watupe mrejesho kama ina mapungufu machache machache. Ukienda katika ustaarabu wa hizi safari, hata kwa wenzetu ukienda nje, mfano ukiwa London pale, unasimama kituoni unaangalia, mbona mimi nataka kutoka labda West London, labda nataka kwenda Central London, ni kwenye kituo pale. Nasema London sio kwamba ndo vipi, ndo wenzetu wameendelea sasa, na Tanzania tunataka mambo haya yawezekane. Unaangalia kwenye kituo basi linafika saa ngapi? Na hii app yetu tunaifanya hii itakuwa na hiyo, unaweza pia ukaangalia basi linafika saa ngapi. Lakini kwenye kituo sasa hivi tunataka Dar es Salaam pale Magufuli stendi kuwe na skrini kubwa kama ilivyokuwa kwenye airport. Mtu anaona basi fulani linaondoka saa ngapi, unaliangalia liko kwenye area gani. Kwa hiyo tutaweka skrini inaonyesha. Na tayari tuko kwenye hatua ya mwisho kabisa kuweka hivyo. Kwa sababu yale ukienda kwenye kituo chetu cha kufuatilia nyendo hizi za mabasi kilichoko Dar es Salaam, unaona mabasi yalipo. Sasa tunataka ile information nayo iende kwenye skrini pale Magufuli. Kwa hiyo unaangalia basi unaliona linatoka wapi. Tutaweka pale Dar es Salaam, lakini nyingine tutaweka hapa Dodoma. Kwa hiyo tutaanza na hizo mbili. Na tumeshawaambia hata na wenzetu wa DART pale Dar es Salaam waje DART pale, mtu akikaa kwenye yale vile vituo vya kusubiria awe anaona. Tukishamuingiza kwenye ile mfumo na tushazungumza kama wao wanajenga mfumo, lakini kama utachelewa, huwa kwetu unaweza kuwasaidia kwa haraka. Ukaona kabisa mimi naenda Kimara, basi la Kimara linaingia saa ngapi hapo, unatizama pale bado dakika ngapi inafika, basi safari inaendelea.
Namna hiyo mtazamaji, na kwa mujibu wa methali mbalimbali ambazo tumejifunza kutoka kwa wahenga wetu, waweza kusema kwamba lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Na mpaka kufikia nukta hiyo, kipindi cha Usafiri na Maendeleo kutoka hapa mjengoni bungeni jijini Dodoma ndio kinatia nanga namna hiyo. Nikushukuru tu kwa kuwa nami pamoja tangu mwanzo mpaka tunafikia mwisho wa kipindi hiki, na nikumbushe tu tumepata kusikiliza masuala mbalimbali kuhusiana na mafunzo haya mahususi yaliyoandaliwa kwa wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tumepata kuwasikiliza waheshimiwa wabunge wenyewe, lakini pia tumepata kumsikiliza mkurugenzi mkuu wa LATRA CPA Habibu Suluo. Ametueleza masuala mbalimbali yaliyojiri katika mkutano huu, yaliyojiri katika mafunzo haya, nasi tuweze kutafakari kwa njia moja au nyingine tukiwa kama wadau wa sekta hii ya usafiri ardhini nchini. Kwa niaba yote walioshiriki katika uandaaji wa kipindi hiki, ulikuwa nami Salum Pazi kutoka LATRA. Nikutakie utazamaji mzuri kabisa wa vipindi vinavyofuata na nikuage kwa heri.